Wiki nyingine, mara nyingine, kwenye meza ya MCO, meza ya msemaji wa Young Africans Sports Club Hassan Bumbuli. Tuko naye ndani hapa, tumemkuta akiendelea na majukumu yake kama ilivyo ada. Tunazungumza, kujibu na kujaribu kudadavua changamoto, mijadala na mambo mbalimbali kwenye vyombo vya habari, lakini pia kwenye mitandao ya jamii. Kwa hiyo tuko hapa wiki hii, ni wiki nyingine, tayari kutizama yale yote ambayo yameendelea kwenye vyombo vya habari mbalimbali kama nilivyosema mwanzo, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye ukurasa wa Instagram wa kituo cha radio kimeandika Young Africans Sports Club yamteua Lamine Moro kuwa nahodha mpya akichukua nafasi ya nahodha aliyekuwepo. Kumbuka baada ya kuondoka kwa Papy Tshishimbi, Deus Kaseke alikuwa na kaimu yale majukumu ya kuwa nahodha wa timu. Pengine Bumbuli, hili likoje la Lamine Moro kuwa nahodha mpya wa Young Africans Sports Club? Kelele nyingi na mijadala ipo kwamba kwa nini Lamine Moro, imekuwaje Lamine Moro wakati kuna wachezaji wengine pia ambao walikuwa wamestahili. Kwenye hili ikoje?
Yeah, kwanza tuna furaha kwamba ni kweli tulitangaza uteuzi wa Lamine Moro kuwa nahodha wa timu ya Yanga na msaidizi wake Bakari Nondo Mwamnyeto na namba 3 anakuwa Tonombe Mukoko. Kwa hiyo huo ndo uteuzi, na uteuzi huu unafanywa na benchi la ufundi. Wao wana mapendekezo yao kulingana na sifa ambazo wanakuwa wanazizingatia mara nyingi. Unajua wakati mwingine unaangalia kwamba nahodha ni mtu ambaye anatakiwa awe ana uhakika wa namba kwenye kikosi cha kwanza, ana nidhamu ya aina fulani, na nahodha wa timu ni sehemu ya management ya club. Kwa hiyo watu lazima wafahamu hiyo kitu kwamba huyu nahodha kuna wakati anatakiwa kuja klabuni kupresent masuala ya msingi kuhusu wachezaji kwenye management ya club, au wakati mwingine klabu inapojadili masuala ya msingi yanayohusiana na wachezaji anaitwa nahodha kama mwakilishi wao. Kwa hiyo nahodha inabidi awe ni mtu fulani ambaye ana kariba fulani ya uongozi ambayo inaonekana. Kwa hiyo haitokei tu from nowhere akachaguliwa mtu kuwa nahodha wa timu. Kwa hiyo ndio maana hata benchi la ufundi ninapopendekeza basi wanakuja kwenye management wanaleta kwamba jamani, kwa uongozi, jamani tumeteua hawa watu kuwa nahodha kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo sisi kama uongozi tunaridhia kwamba hiyo sawa, huyo hivi huyo hivi. Lakini kwa hili walioleta viongozi wa benchi la ufundi lilikubalika moja kwa moja na wala hakukuwa na mjadala wala mambo yoyote. Kwa hiyo huyu ni nahodha wa pili mgeni katika kipindi cha zaidi ya miaka 12 ambayo Yanga imekuwepo, kwa sababu ukiangalia manahodha wengi waliokuwepo walikuwa ni Watanzania, isipokuwa hapa katikati msimu kama miwili iliyopita ndo baada ya kuondoka Ibrahim Ajibu akaja akawa Papy Tshishimbi na sasa anakwenda kuwa Lamine Moro katika msimu huu wa pili. Kwa hiyo hawa ndo wanakuja kuwa manahodha wa kigeni kwa klabu ya Yanga. Na
Sawa, pengine labda kabla hujaendelea hapo, huu wasiwasi wa kwamba mwalimu akija atakuja na jambo lake au akija atakuja na namna nyingine ya kutaka mtu wa kuiongoza timu kadiri atakavyoona wachezaji, unahisi unatokea wapi?
Ni mitazamo binafsi ya watu, lakini sio mitazamo professional kwamba ndio standard iko hivyo, kwamba kila mwalimu akija anakuta standard kwamba akifika pale yeye ni mwalimu ndio mwenye kazi ya kuteua nahodha. Ni practice tu ambayo labda watu wana na mitazamo ya wachambuzi wetu binafsi, lakini standard mwalimu akija lazima akute nahodha yupo kwenye timu. Lazima akute timu imesajiliwa. Yaani kama tunasema timu haipo alafu tunatafuta mwalimu aje aanze kutafuta timu, maana yake hiyo timu inakuwa haipo, haijasajiliwa, haipo kabisa kwenye mashindano. Lakini kama ni timu ya mashindano, maana yake hata kama mwalimu mpya, tusema mwalimu wa namna gani, lazima atakuta kuna wachezaji walioanza ili aanze na yeye afanye usajili wake wa wengine, lakini lazima atakuta wachezaji waliokuwepo. Lazima atakuta nahodha aliyekuwepo. Kwa hiyo mimi tunaamini kwamba hata kama mwalimu atakuja saa hizi, tunategemea Yanga ilivyokuwa inacheza ilikuwa na nahodha wake, kwa hiyo atamkuta nahodha. Na akitaka kubadilisha nahodha atatuambia kwamba bwana anataka kubadilisha nahodha kwa sababu 1 2 3 4. Na akishatoa sababu zake zikionekana za msingi, basi kunakuwa hakuna haja, kwa sababu nahodha sio msahafu kwamba eti huyu nahodha ndio tumeshamteua basi hawezi kubadilishwa milele. Hapana, lakini itabidi mwalimu aje na sababu za kutushawishi tena kuona kwamba huyu hafai na mwingine atakayemteua yeye ambaye wenzake hawakumuona kwamba anafaa. Lakini ninaamini kwa mwalimu mzuri akija ataheshimu maamuzi ya wenzie, Atamtumia nahodha huyo kwa kipindi ambacho anakiona, unless nahodha huyo aende kinyume na utaratibu kama ambavyo tuliona kwa Kevin Yondan. Sio mara ya kwanza. Kevin Yondan alikuwa nahodha wetu sisi baada ya Nadir Rob Cannavaro, na unakumbuka alikuwa nahodha mkuu na msaidizi. Ameondoka Cannavaro akabaki Yondan. Lakini kutokana na yale yalijitokeza ya utovu wa nidhamu, mara hajaja mazoezini, mara nini, mwalimu alikuwa na good reasons za kumuondoa katika ile nafasi. Na ndio maana alivyomuondoa na uongozi walibariki kwa sababu ni sababu za msingi. Kwa hiyo unless kutakuwa na sababu zingine nyingine za msingi kabisa za kuondoa nahodha, ndio tunaweza tukalijadili tena hilo.
Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga kutamu, nondo tatu za Kaze. Unadhani kwa nini Kaze anazungumzwa sana?
Kaze anazungumzwa sana kwa sababu katika orodha ya walimu ambao walikuwa kwenye mchakato na kamati ya ufundi na baadaye kamati ya utendaji, Kaze ni mmoja wa walimu ambao walishinda nafasi ya kuja kuifundisha Yanga. Lakini bahati mbaya alipata matatizo ya kifamilia ambayo yalimweka nje kwa wiki kadhaa. Na wiki zile hatukuwa na subira kwa sababu tulikuwa tunajaribu kwenda kwenye ligi na tunadhani kwamba tunahitaji kuwa na mwalimu mkuu. Kwa hiyo tukamwacha tukamchukua huyu ambaye tulikuwa naye ambaye tumeachana naye. Kwa hiyo Kaze anatajwa kwa sababu bado wanaamini ni mtu ambaye ni sahihi kwa Yanga, lakini wanaamini kama alikuwa na likizo, alikuwa na dharura ya wiki tatu, basi wiki tatu zimekwisha sasa hivi na anaweza kuwa chaguo sahihi kurudi Jangwani. Kwa hiyo ndio maana watu wanamuhusisha sana, na sisi tunawaambia kama si Kaze atakuwa kocha mwingine. Kama ni Kaze, mwisho wa siku tutamtangaza.
Lakini mwisho wa siku kwamba timu lazima ipate mwalimu, mwalimu aje kuendelea na majukumu yake mengine. Kutoka gazeti la Mwananchi, pengine nifunue ukurasa wa ndani kabisa. Ni juzi tu hapa rais wa shirikisho ametoka kuzungumza kuhusiana na miongozo na vitu vingi sana na watu ambao wako kwenye majukumu ya afisa habari. Pengine wewe uko kwenye hili eneo, mezani kwako kuna nini? Umepokeaje hii namna alivyoizungumza, na pengine labda unaona mwanga gani kwenye siku za usoni?
Ya, ni jambo zuri, lakini linahitaji kuwa na angalizo, kwa sababu taaluma ya habari ya uafisa habari ni taaluma mtambuka, alafu ni taaluma ambayo inajitegemea, kwa hiyo ina miongozo yake ya kihabari. Kwa hiyo wanaotoa miongozo ni watu ni manguli wa habari. Shirikisho la mpira wa miguu linaweza likatoa, sidhani kama ni mwongozo, linaweza likatoa tu uelekeo wa namna ya kutekeleza majukumu usio hamu taaluma, usio hamu mchezo wa, yaani usioumiza mchezo wa soka, lakini pia usiojenga chuki na usiohamasisha vitu vya hovyo hovyo kwenye mpira. Lakini kusema wanatoa mwongozo itakuwa ni shida kidogo, kwa sababu taaluma ya habari ina miongozo yake ambayo lazima tuifuate hiyo. Yaani mimi kama afisa habari hapa, hata nikienda kwenye misitu, watu wa misitu hawawezi kusema tunatoa mwongozo wa maafisa habari wa misitu. Hapana. Afisa habari anabaki kuwa afisa habari kwa mwongozo wa taaluma yake, kwamba hiki nikikitoa kitakuwa hivi. Ni akili tu ya kufikiri kwamba hiki nikikitoa kitakuwa hivi, hiki nikikitoa kitakuwa hivi. Nadhani shida kubwa imekuja kwamba watu wanaongea bila kuwa na consent ya vilabu vyao na vitu kama hivi. Hili pia limetokana na mazoea ambayo sisi baadhi ya maafisa habari kwamba ya vilabu vyao.
Kwa maana ya baadhi ya afisa habari ambao wapo hawaendi kwenye miongozo ya vilabu vyao.
Sisi Young Africans tumekuwa tofauti. Unajua, nilivyoingia hapa tuliandaa sera ya idara ya habari na sera ya habari ya Yanga, sera ya mawasiliano ya Yanga ambayo inatoa mwongozo wa namna ya kuzungumza. Lakini kumekuwa na changamoto kubwa ya mazoea ya vyombo vyetu vya habari vya Tanzania, kwamba mtu akiamka asubuhi, watu na vipindi vya michezo vya saa 12 asubuhi, wengine vya saa 6 mchana, wengine vya saa 2 asubuhi, vingine jioni. Kwa hiyo hawa wote wanatafuta taarifa, na taarifa kubwa za kuuza, za kusikilizwa zitatoka Yanga, zitatoka Simba, zitatoka kwenye vilabu pengine vingine vingine vya ligi kuu. Kwa asubuhi akiamka anakupigia Hassan Bumbuli, nimesikia hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo wakati mwingine hujaamka, huna hiyo taarifa, ukimwambia huna taarifa wanaanza kukujadili. Unaona afisa habari hana taarifa hiyo, unajua ukiwaambia una taarifa hiyo, yani unajua. Kwa hiyo kunakuwa kuna hayo mazoea ambayo sasa sisi kama ambavyo unafahamu kwamba sisi tumeshawekea utaratibu kwamba kuna siku tutazungumza na waandishi wa habari moja kwa moja.
Yes.
Kuna mambo ya kuzungumza na waandishi wa habari bila hata kukutana na management au kukutana na uongozi wa klabu kwa maana ya kamati ya utendaji. Kwa mfano, Mimi kama afisa habari wa Yanga nina sources wangu humu ndani na vyanzo vyangu vya taarifa vya humu ndani. Nikitaka masuala ya digital nitakwenda kwa Dismas Ten, nitakwambia bwana Dismas Ten, kwenye digital kukoje kukoje kukoje. Hizi taarifa nitazitoa. Nikitaka swala la maendeleo ya timu logistically nitamfuata meneja wa timu nitamuuliza. Nikitaka masuala ya barua nitamuuliza nani pale dada wa Masijara, katibu mutasi. Kuna barua imetoka kwenda shirikisho, kuna barua imetoka kwenda Ndanda, kuna hiki zimekuwaje, zimefikaje, wamekwisha jibu, hawajajibu. Kwa hiyo mimi nina miongozo yangu ya humu ndani ambayo inaniongoza.
Sawa sawa.
Unaona? Lakini kuna masuala yale ya ujumla sasa. TFF wameleta barua, barua imebidi ijibiwe. Sisi kusema tumepokea barua ya TFF sio lazima ni consult kamati ya utendaji. Kwamba tumepokea barua, majibu ya barua lazima yatoke kwenye management ya timu. Kwa hiyo mimi kama afisa habari mweledi najua eneo langu la kuzungumza.
Sawa.
Sasa shida imekuwa hiyo ni ya mazoea, na wakati mwingine unakurupushwa kusema hiki, unakurupushwa, unaulizwa hiki kwa sababu watu wanataka hizo taarifa. Kwa hiyo tuna sheria mbili ambazo zinatuongoza sisi maafisa habari na miongozo ambayo imeshaandaliwa na Baraza la Habari Tanzania, lakini kuna sheria ya utoaji wa habari, lakini kuna sheria ya huduma za habari kwa ambayo inatoa miongozo ya namna ambavyo sisi tunaweza tukafanya kazi zetu kwa usalama na kwa uweledi zaidi. Kwa hiyo hili swala la TFF naamini watazingatia kwenda kwa manguli wa habari ili waweze kutoa kutengeneza huo mwongozo ambao mimi naamini utakuwa mzuri na utatoa guidance, lakini hizo guidance naamini hazitakuingilia uhuru, hazitaingilia taaluma yenyewe ya habari.
Tengeneza.
Kwa maana kwamba mimi kuna habari ambazo nitatakiwa kuzitoa kwa mujibu wa sheria au kwa mujibu wa taaluma yangu nitatakiwa kuzitoa, na mwongozo ambao unanizuia kuzitoa hizo taarifa, maana yake nitakuwa nakinzana na sheria. Kwa hiyo naamini katika hili TFF wana nia nzuri, lakini naamini pia wata consult, watakutanisha mihimili ambayo inastahiki ili waweze kutoa hicho. Na naamini wanatoa hivyo kwa sababu kuna jambo halijaenda sawa, na kweli kuna jambo halijaenda sawa kwenye tasnia ya habari. Huwezi ukawa msemaji wa Yanga kila siku wewe unaizungumzia Ndanda tu, haiwezekani.
Yeah.
Wewe utakuwa msemaji wa Ndanda.
Haiwezekani.
Zungumzia timu yako, na tunaposema PR kwanza ni functional management ya eneo ya kampuni husika.
Yes.
Kwa hiyo huwezi ukakuta PR wa Yanga anaposti viongozi wa Simba, anaposti viongozi wa Ndanda, anaposti sijui nini, anasema ndio maana kwenye peji zangu mimi utakuta mimi naposti Yanga, kama sio Yanga naposti mambo yangu binafsi.
Taasisi.
Kwa hiyo ndio hivyo. Huwezi ukawa hivyo, na huwezi ukawa kila siku wewe unatoa maneno makali, maneno ya hovyo, kejeli na nini. Kwanza status, hadhi ya PR ina maana kubwa sana. Yaani sio tu ya kuchezea chezea. Nadhani ndio maana TFF wameona kwamba bora watoe huu mwongozo ili watu wajue ukiwa PR bodi ya ligi, ukiwa PR wa TFF, ukiwa PR wa Yanga, ukiwa PR wa Simba au wa Ndanda, unatakiwa kubehave namna gani. Kwa mimi naamini wana jambo zuri ambalo wamelikusudia, na ngoja tusubiri, na sisi kama maafisa habari tutalipokea, na wakituita kwenye michakato tutakwenda, na mimi ningependa wangeonesha hata semina, watu waende kule wakafundishwe, wakafundishwe namna ya kusema, namna ya nini, maana kinachoendelea wakati mwingine sasa hivi
Sawa. Namna ya namna yani namna watu wapate elimu na namna nzima, tafsiri ya namna ya ufanyaji kazi. Isiwe tu ni eneo ambalo linakwenda kuwa eneo la hovyo, wakati ni kazi ngumu na ni kazi ambayo inahitaji utumie akili kubwa ya kitaaluma.
kazi ngumu sana, kazi ya kitaaluma. Sure.
Sawa. Hii ni meza ya MCO kutoka Yanga TV. Niko hapa mezani kwa Hassan Bumbuli tukiendelea kuzungumza. Amezungumza vizuri kuhusiana na yale ambayo yametokea, yale ambayo yanaendelea kwenye vyombo vya habari na pia kwenye mitandao ya kijamii. Tutarudi baada ya muda mfupi. Tumerejea, tunaendelea na mazungumzo na hii ni meza ya MCO, meza ya msemaji. Tuko na Hassan Bumbuli, msemaji wa Young Africans Sports Club. Tunaendelea kuzungumza mengi yanayozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na yale ambayo yamejiri kwenye vyombo mbalimbali. Awali Hassan Bumbuli, kabla hatujakwenda kwenye mapumziko, ulikuwa unazungumza kuhusiana na kile ambacho federation ama shirikisho wanakuja kukitoa sasa kwenye eneo hili ambalo wewe unalifanyia kazi. Mimi ninavyofahamu ni eneo gumu sana, tofauti na watu ambavyo wanatafsiri. Kwa wewe unavyoelewa na njia rahisi ya kumuelewesha mtu wa kawaida, afisa habari ni yupi? Aweje, afanye nini?
Kwanza Core function ya afisa habari ni kucontrol mawasiliano. Anaya control vipi? Ile flow ya kutoka na kuingia mawasiliano kwenye taasisi yake, yeye ndo anakuwa chief controller pale. Afisa habari ni mtu ambaye anabuni njia mbalimbali za kurahisisha mawasiliano kutoka ndani ya taasisi kwenda kwa hadhira, lakini pia kutoka kwa hadhira kuingia kwenye taasisi. Kwa maana kwamba hili jambo linaweza likawa linazungumzwa kwa kariba ya Yanga, likizungumzwa kwenda kwa mashabiki kwa ukubwa wake huu litawachanganya. Mimi kama afisa habari natafuta njia ambazo tunaweza tukalifikisha kule, lisilete taharuki, lisilete mgogoro, lisilete au kuna jambo limesemwa na kiongozi na mtu fulani linaleta mkanganyiko, unatafuta namna bora zaidi ya kuliweka sawa. Hapa ndo tunakuja kwa mpira wa Tanzania sasa hivi tulikuwa tunahitaji maafisa habari ambao kwanza wanaweza kuutilize uga eneo la habari au field ya uandishi wa habari, field ya habari kuwa chanzo cha mapato kwa klabu. Kwa maana kwamba mpira wenyewe tayari ni bidhaa ambayo inaingiza mapato mengi sana serikalini, kwenye shirikisho na kwa vilabu. Lakini eneo la habari linaingiza pesa nyingi kwa watu ambao wanamiliki vyombo vya habari. Sawa? Kwenye vilabu vinanufaika nini na eneo la habari ambao vilabu ndio wazalishaji wakubwa wa taarifa? Kwa hiyo ndio maana unaona kwenye eneo kama hili sasa ukija kama MCO unatakiwa ubuni miradi ambayo itaingiza pesa kwenye taasisi.
Kwenye taasisi.
Kwa Yanga hapa tulivyokuja, nakumbuka tusema tuje na wazo, tulikuwa na wazo la jarida, kuna kipindi cha television, tukasema hapana, uga wa habari ni mpana zaidi. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa kidigitali, tuanze kuweka tuweke website, tuweke application. Hizi website inaweza ikaenda taratibu, lakini application tuweke maalum kwa ajili ya watu kusubscribe na kulipa pesa kwa ajili ya kupata taarifa. Kwa taarifa za Yanga nyingi tuzipeleke kule kwa wingi zaidi ili wanayanga waweze kuzipata kule. Hata wasiokuwa wanayanga, vyombo vya habari waingie kule. Kwa maana kwamba yeye anauza habari ya Yanga, lakini naye atakuwa amenunua kwa shilingi 2000 kwenye app. Umeelewa? Badala ya kuwa anampigia simu Hassan Bumbuli kila siku. Kwa hiyo hizo ndo nyanja ambazo afisa habari kwenye klabu unatakiwa uwe nazo. Sio tu unaingia hapa sisi tunaanza kubuni misemo, mara sisi tuwanyanyase, sisi unajua unaanza ku create misemo ambayo inakwenda kupandikiza vitu ambavyo havina maana yoyote kwenye vitu vya mashabiki. Au nijianze kujisifu kwamba nimekuja Yanga nimeleta msemo. Yaani mimi naondoka Yanga kwa sababu najivunia kuja Yanga kwa kuleta msemo. Hatuwezi kuwa na maafisa habari wa hivyo. Na ndio maana hata mimi nasema kama mimi na si qualify kuwa afisa habari kwa kuto kuweka misemo, basi nita qualify kuwa afisa habari kwa kuwa mbunifu ambaye naweza kuingiza pesa kwenye klabu yangu kwa kutumia vitu ambavyo nimevianzisha. Na nadhani hapa ndo tunaanza kwenye qualities. Wenzetu wameweka qualities nyingi, na si lazima afisa habari uwe maarufu, utokee kwenye media kila siku, uzungumze, upost kila siku kwenye mtandao wao wa kijamii, uiseme timu fulani. Sijawahi kuona afisa habari wa Manchester kila siku akitukana Liverpool au akipost wachezaji wa Liverpool wako sio umevaaje sio. Yaani sijawahi kuona hiyo. Sijawahi kuona afisa habari wa Barcelona anawasema Real Madrid sio na nini na nini. Sijawahi kuona. Yaani only in Tanzania ndio tunaona hayo mambo.
Mambo
Ndio maana nasema kwamba hili ni eneo la kitaaluma. Athmani Nyamlani alizungumza vizuri sana, legend huyu kwenye masuala ya uongozi wa mpira wa Tanzania, makamu wa rais wa TFF, kwamba zamani hivi vilabu vyetu nini viliundwa kwa mfumo wa vyama kama vya kisiasa vile, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, sijui nani nani, katibu mwenezi, ndio afisa habari ana katibu mwenezi, sio? Unaelewa? Ndio maana CCM hawataki hata afisa habari wao awe na taaluma ya uandishi wa habari. Oh, itikadi na uenezi Humphrey anaijua itikadi ya CCM vizuri, ni mwana CCM na nini, huyu hapa anakaa. Lakini huku inatakiwa tuwe watu wenye taaluma. Professionalism inatakiwa itawale, kwa sababu sisi we are not doing propaganda, we are doing the real field ya habari na mawasiliano. Ndio maana tunakwenda hivyo. Kwa hiyo Athmani Nyamlani alizungumza vizuri sana na nampongeza. Huko ndiko tunatakiwa kuwa maafisa habari.
Huko ndiko tunakotakiwa kuwa. Tafsiri nyepesi ya kile ambacho amekizungumza Hassan Bumbuli ni kama ambavyo role model wangu Denzel Washington anasema, unapopata nafasi ya kuzungumza ni vyema ukajua unazungumza nini. Hii ni meza ya MCO inakamilika kwa weekend hii. Naitwa Dismas.